Hivi lakini ina maana lengo lako la kuniambia niingie ndani lilikuwa ni kutaka kunibaka? Kwa nini umenifanyia hivi? Umeharibu usichana wangu. Nauchukia sana umaskini. Mamangu angekuwa mzima nisingefikia hatua kama hii.
Nisikize kwa makini mwanamke, hakuna kitu cha bure kwenye haya maisha, umeelewa? Kwa hiyo ulitegemea ukifika hapa nitakupa pesa kirahisi tu, sio? Mm. Hilo swala haliwezekani kwangu, umeelewa? Mm. Ukitaka kula changu lazima na uliwe. Tumeelewana?
Sasa mbona umenipa 15,000 wakati uliniahidi utanipa 180,000?
180,000? Hiyo ndo pesa ambayo iliyopo hapa. Kwa hiyo fanya chapchapu utembee. Changamka basi. Oh, tembea basi mchumba, vipi mbona uelewi? Acha na uchulo hapa.
Bibi, shikamoo.
Jambo.
Sijambo.
Kwa shule.
Sasa bibi, leo nataka nikudhihirishie kabisa kwamba mimi nina akili bibi. Si unaona leo nimekuwa mtu wa kwanza.
Mjukuu wangu. Umepata mia, una akili sana mjukuu wangu. Ujitahidi kusudi upase uje utusaidie. Maana bibi yako mimi. Sawa mjukuu wangu.
Sasa bibi, mimi njaa inaniuma. Ngoja kwanza nikabadilishe nguo alafu nakuja.
Haya mjukuu wangu.
Pipi, una shida gani? Eh? Mbona uko hivyo? Niambie basi, una tatizo gani? Pipi, mbona nakuuliza unijibu chochote? Pipi.
We bibi, sasa ndo nini hivi? Yaani mimi nimeenda hadi jikoni, hamna hata chakula nini, namaanisha vyote mmekula nyie. Nyie mnajijali wenyewe tu.
Mjukuu wangu, mamako mdogo tangu ameondoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi na kijapikwa kitu chochote humo ndani. Mimi mwenyewe njaa inaniuma.
Njaa inaniuma. Yaani bibi, mnajua kabisa subiri hamjanipa hela ya shule. Sasa hivi nakuja nakuta chakula hakuna, sitaki.
Usilie mjukuu wangu, naomba unyamaze. Mimi na 500 hii hapa. Mjukuu wangu, kanunue maandazi uje upoze njaa. Sawa mjukuu wangu?
Hapo sawa bibi. Haya, asante.
Haya, mimi nakupenda mjukuu wangu.
Oya mzee. Oya. Niambie mzee, umefanya nini huyo binti? Oya, niambie mwanangu, umetoka kumfanya nini?
Oya, niachie mshamba wewe. Wewe vipi mzee? Kwa hiyo umetoka huko ulikotoka mzee, mmoja kunikata steam, si ndio?
Nataka uniambie umemfanya nini huyu demu? Mbona ametoka hapa yuko sawa?
Wasikia babu. Demu kafika hapa kasema shida na pesa, umeelewa? Mimi siwezi kutoa pesa kirahisi kama hivi babu. Kwa hiyo tumekubaliana, katoa pesa, nimempatia pesa, shida iko wapi? Eh?
Oya. Unasemaje wewe? Pipi ninayemjua mimi hawezi kufanya hivyo. Wewe ndo utakuwa umembaka.
Nisikize kwa makini brother. Kama umefika hapa na miusho yako kuja kunichafua hapa, ni bora utembee. Mimi sitaki ushwani mwanangu. Sitaki uchulo, umeelewa? Tembea basi. Oh, tembea, unashangaa nini mshamba wewe?
Haina noma mwanangu.
Yaani mtu mtoka huko ulikotoka unaleta mapenzi. Hivyo una kitimamu kweli wewe? Au siku nyingine usikanyage mshamba moja ndakuchafua boya wewe. Ah. Unaona bibi ya siku tu hapo. Shida la hata.
Ya, karibu.
Naomba mandazi na fresh.
Sawa. Sasa mama, fresh zipo za aina tatu. Kuna fresh ya 100 na kuna fresh ya 200 na kuna ya 300. Wewe unataka ipi?
Nipe 200.
Ya 200 sawa.
Haya, asante.
Haya, Karibu tena. Haya.
Mambo Shadia.
Poa Aisha. Afadhali Aisha nimekuona. Bibi anaendeleaje?
Hali ya bibi sio nzuri, lakini kadri siku zinavyoenda nadhani atakuwa sawa.
Usijali Aisha, tuombe Mungu bibi atapona.
Sawa. Chukua ndazi moja.
Ah, wewe kula.
Asha mambo. Poa. Chukua.
Asante.
Haya, baadaye.
Shikamoo mama.
Haya, za ujambo?
Sijambo.
Pipi, hebu rudi hapa kwanza. Mbona uko sawa?
Hapana mama, mi niko sawa, ila tu najisikia vibaya.
Mwanao amesharudi shule na nimempa hela akanunue mandazi.
Ah, sawa.
Shoga yangu, ngoja nikupe umbea kidogo. Jana nisiende kukutana na bwanangu.
Ehe, ikaaje?
Narudi nyumbani nakumbuka ni siku yangu ya hatari.
We.
Acha ninywe majivu.
Kwa hiyo ukinywa majivu unataka kuniambia ndio inasaidia nini?
Hujui? Dada, jivu kiboko lina flash kila kitu.
Usiniambie.
Mi ndo zangu. Nikikutana tu na bwana wangu siku za hatari, nikirudi nyumbani jivu. Weka kizembe tu hapa mjini, utajikuta unazaa hivi. Oh.
Ila ji siku hizi.
Changamka.
Mungu, mbona kama leo ni siku ya hatari? Mungu, matatizo nilionayo yanatosha, usiniongezee matatizo mengine na kuomba.
We Pipi. Vipi?
Abe mama.
Hebu njoo kwanza baba.
Sawa mama, nakuja. Karibu sana dokta.
Asante. Nimetoka kuongea na mama sasa hivi. Kiukweli hali yake inazidi kuwa mbaya. Msipofanya juhudi atazidiwa na itakuwa ngumu kumwokoa tena kwenye hali yake. Jitahidi sana Pipi, utampoteza mama wako.
Hapana dokta, usiseme hivyo. Ungejaribu kuangalia basi hata namna yoyote inaweza kumsaidia. Nimejaribu kila namna ili niweze kumsaidia, lakini nimeshindwa. Nimejaribu hata kutafuta kazi, nimejaribu pia kupigia ndugu zangu, lakini nimekosa msaada. Yaani hapa nina 15,000 tu dokta, naomba msaidie mama yangu.
Hapana, matibabu yake yanatakiwa 180,000, na hiyo 180,000 ni kwa ajili ya vidonge, kwa ajili ya kutuliza tatizo lake. Lakini ili akae sawa mama anatakiwa afanyiwe upasuaji, ikiwezekana akatwe sehemu ambayo imeathirika na kansa. Zingatia sana Pipi, ndani ya hizi siku 2 fanya juu chini upate hela ya kumsaidia mama. Pole sana mama, Mungu atakusaidia, utakaa sawa. Sawa, basi mimi nawaacha.
Mamangu, pole, utakuwa sawa tu. Mwanao, nitapambana, nitajitahidi kila niwezavyo ili upone.
Pipi, hebu njoo hapa. Pipi mwanangu, unaweza ukaniambia kama 15,000 umeitoa wapi, wakati wewe huna biashara aina yoyote ya kukuingizia pesa?
na wala huna kazi.
Hapana mama, mimi sijafanya kitu chochote. Hii hela nimeazima tu kwa shoga yangu.
Wakati umerudi hapa mbele ya dokta umetoa shilingi 15,000. Wakati nilikuuliza kwamba una tatizo gani ukaniambia huna tatizo lolote. Mwanangu, hebu niambie ukweli. Usijaribu kufanya kitu chochote wala upuuzi wowote. Mimi nitapona tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Lakini mama, utaendelea kunipima hivi mpaka lini? Mimi nimeshakwambia kwamba sijafanya kitu chochote. Hii hela nimetoa kwa rafiki yangu.
Mwanangu, baba yako alipokuwa hajafariki aliniambia nikulinde, nikutunze mpaka utakapoolewa. Au umefanya Pipi?
Hapana mama, sijafanya.
Sogea hapa nikupime. Sogea. Toa hiyo chupi. Vua chupi.
Mama, ndiyo nimefanya, lakini lengo lilikuwa ni kukusaidia wewe mama yangu, na kitu nilichokitegemea kukipata sijafanikiwa kukipata. Naomba unisamehe mama yangu.
Pipi, umeharibu usichana wako mwanangu. Mimi niliambiwa na baba yako nikutunze mpaka utakapoolewa. Ungeacha tu. Kwa nini umefanya hivyo?
Hapana mama, siwezi kuacha, lazima nikusaidie. Mama, nisingeweza kuacha, lazima nihakikishe umepona mama yangu.
Mwanangu, ungeacha tu. Mimi nitapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwanangu, mama, umeharibu usichana wako mwanangu.
Mamdogo, kwa nini unalia? Au kuna mtu amekupiga?
Hapana mwanangu, mi silii na hamna mtu alionipiga sawa, ila tunafikiria kuhusu hali ya mama.
Basi usilie. Lie.
Usijali, lala.
Hapana, matibabu yake yanatakiwa 180,000, na hiyo 180,000 ni kwa ajili ya vidonge, kwa ajili ya kutuliza tatizo lake. Lakini ili akae sawa, mama anatakiwa afanyiwe upasuaji, ikiwezekana akatwe sehemu ambayo imeathirika na kansa. Zingatia sana Pipi, ndani ya hizi siku 2 fanya juu chini upate hela ya kumsaidia mama.